Katoliki. Unajiuliza swali, kwa nini pale alipofungwa Yohana ndio Ukatoliki asili yake? Unatakiwa ujiulize kwa nini? Kwa nini Ukristo Cyprus? Kwa nini Ukristo Rome, Italy? Inawezekanaje Yesu mwanzishi wa Ukristo, Ukristo usianzie kwao? Kwa sababu Yesu alikuwa ni Myahudi, kwao ni Yerusalemu, kazaliwa Bethlehemu ya Yuda, kakulia Nazareti. Inawezekanaje makao makuu ya dini ya Kikristo yaende katika nchi za wazungu? Wakatoliki kwao nchi nyingine, Wajerumani nao wana dini yao, Wafaransa na Waingereza wana dini yao. Unajiuliza maswali, kama Yesu asili yake ndiyo Ukristo, inakuwaje Ukatoliki uko Vatikani, Uanglikana uko Uingereza, Uruteli uko Ujerumani? Maana Rutheran ni neno linalotokana na jina la mtu anaitwa Martin Luther. Martin Luther alikuwa padri katika kanisa Katoliki, akapinga mambo 18 yanayoendeshwa na kanisa Katoliki, akionyesha kwamba ni dhulma kwa jamii. Akalazimika kujitenga, akaanzisha kanisa lake akaliita Waruteli, kama mimi waite watu Wasule. We huna dini.
Takbir!
Na kanisa la Luteri limeanzishwa tarehe 30, tarehe 17, tarehe 30 mwezi wa 10 1517 ndio limeanzishwa, na mwanzishaji ni Martin Luther. Kama unabisha njoo hapa tuje tupeane elimu, nikupe na vitabu sasa hivi live kabisa, wala havina mjadala.
Takbir!
Kwa hiyo Ukatoliki, Uanglikana na makanisa mengine hayana asili na Ukristo. Na ili wewe kama mtu unayefahamu dini yako, unatakiwa uichukue akili yako uitanue, alafu uipe nafasi na uhuru wa kufikiria. Waislamu, asili ya Uislamu wetu ni kwa Muhammad, na Muhammad ameishi Maka na Madina, na ndiko uliko makao makuu ya Uislamu. Inakuwaje Wakristo, Yesu katokea Uyahudi, lakini Ukristo wenu umebebwa na wazungu? Hamtaki kujiuliza tu. Ili nalo linahitaji kwenda shule, ili nalo linahitaji ufanye chuo kikuu digrii. Ili si simple tu unajua kwamba mimi hapa sina dini, kanyanga biashara ya wazee Ulaya.
Takbir!
Nani leo Mkristo anaweza kushuhudia kwamba Yesu alikuwa Mkatoliki au Yesu alikuwa Mwanglikana au Yesu alikuwa Mruteli au Yesu alikuwa Mjehova Witness au Yesu alikuwa Mjevetista Seventh Day au Yesu alikuwa katika kanisa la Church of Christ? Yesu alikuwa, hakuna. Majina yote hayo yametengenezwa. Church of Christ, kanisa la Kristo, limeanzishwa na John Hus mwaka 1742. Kanisa la Wasabato, Seventh Day Adventist Church, ni kanisa limeanzishwa na mtu anaitwa Ellen G. White, ambaye alikuwa katika kanisa la wanaita Eastern Orthodox, kanisa la Magiriki, na alijitoa akawa mtawa, akaanzisha kanisa mwaka 1845 Michigan, Marekani. Ndio makao makuu ya kanisa la Sabato. Yesu halitambui wala halijui.
Takbir!
Sasa tunaposema Waislamu dini yetu ya kweli ina asili, we Mkristo tukikudodosa asili ya dini yako itakwenda kwa Mjerumani au itakwenda kwa Mwingereza au itakwenda kwa Mfaransa au itakwenda kwa Marekani au itakwenda kwa mzungu mwingine, na kamwe haitorudi kwa Yesu. Huna jeuri ya kuileta dini yako kwa Yesu.
Takbir!
Hii ni kuonyesha kwamba dini yako inatumia kivuli badala ya kutumia ukweli. Ni sawa na mtu wa hapa Kongo Goma akalima mahindi yake, akatengeneza kiwanda chake, akatengesaga unga wake, akaufunga kwenye paketi, alafu akachukua ule unga wake akaweka picha ya John Cena, mchezaji mieleka Marekani, akasema unga huu unaitwa John Cena. Haujui wala hajawahi kuusikia.
Takbir!
Yaani sina huo unga wako haujui wala hajawahi kusikia. Kwanza sina ugali hali Marekani hamna ugali. Ugali mnakula nyinyi pangu pakavu tia mchuzi, Marekani hakuna ugali.
Takbir!
Na ndio maana hakuna neno la Kiingereza ugali kwa Kiingereza hauna jina. Hauna, unaniangalia, ugali kwa Kiingereza hauna jina.
Ndo nakupa hiyo.